Duniani kuna makundi mengi ya hatari sana. Uhatari wake unasababishwa na kuteka watu, kunyang'anya mali za watu na kadhalika. Kuna kundi kama Al-Qaeda na makundi mengine mengi ya hatari kwa binadamu. Lakini lifahamu kundi la Mungiki linalopatikana nchini Kenya. Kuna watu wengi wanaliona kundi hili ni kama genge kubwa la hatari duniani. Lakini kwa baadhi ya wananchi wa Kenya wanawaona kama ni walinzi na ni watetezi wa wakulima na wanyonge kwa ujumla. Wanafahamika kama Kenyan Mafia, wanafananishwa na genge maarufu sana la Mafia kutokea nchini Italy. Shukrani sana. Mimi naitwa jimmygodfrey. Kama ni mara yako ya kwanza kuungana nasi, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu na makala mbalimbali. Ni kwa takribani miongo mitatu, genge la Mungiki limetengeneza jina lake kwa ukubwa sana duniani na hasa kutokana na vitisho ndani ya nchi ya Kenya. Mungiki ni neno la lugha ya Kikuyu lenye maana ya muunganiko wa watu. Kikundi hichi kilianza kama kikundi chenye nia ya kutetea wakulima, ila baadaye mambo yalikuja kuwa tofauti kabisa na adhima ya kundi hilo. Wakati huo lilikuwa ni kama kikundi cha ulinzi ambacho kilikuwa kikiwalinda wakulima wa Kikuyu dhidi ya wafugaji wa Kimasai na vikosi vya ulinzi vya serikali ya Kenya ama serikali halali ya Kenya. Lakini kutokana na wimbi kubwa la ukosefu wa ajira nchini Kenya, Mungiki waliamua kutumia kichaka cha harakati za kupigania ajira kwa vijana, jambo ambalo liliwapa umaarufu mkubwa sana na kufanya genge hilo kukua kwa kasi sana kutokana na mamia ya vijana wa mitaani kuliona ni kama kimbilio kwao na kujiunga nalo. Lakini ilipofika miaka 1990, kundi la Mungiki walihamia Nairobi kwa ruhusa ya serikali ya hayati Rais Moi. Wakiwa Nairobi walianza kutawala soko la biashara ya matatu ama daladala za Kenya, na baadaye walijiingiza kwenye biashara nyingine kama kuzoa takataka, ujenzi na kadhalika. Baada ya umaarufu, baadhi ya wanasiasa walijiunga na genge hilo, ila kutokana na misingi yake ya siri sana, mambo mengi kuhusu kundi hili hayajawahi kufahamika na huwa hayafahamiki. Na kambi kubwa ya genge la Mungiki ni Mathare, Nairobi, moja kati ya maeneo ya uswazi sana katika jiji hilo. Pia inasemekana wanapatikana katika maeneo ya Kayole na Ruai. Inasemekana wakazi wa Mathare wanalipa kiwango fulani cha pesa kwenye genge hilo ili kupata ulinzi, na kama usipolipa utakiona cha mtema kuni. Mungiki wamejenga vyoo vya kulipia katika kila kona ya Mathare, ikiwa ni moja kati ya chanzo chao cha mapato. Lakini Mungiki wanahusishwa na mauaji ya vurugu mbalimbali zinazotokea katika jiji la Nairobi. Zaidi ya watu 50 walikufa mwaka 2002 kutokana na ugomvi baina ya Mungiki na wamiliki wa matatu. Na wakati huo huo genge lilifungiwa kufanya shughuli zake, ila mwaka 2003 liliweza kuibuka tena na zaidi ya wafuasi wake 74 walikamatwa na polisi. Kwenye uchunguzi wa Kenya wa mwaka 2007 ambao ulizua vurugu na mauaji, inasemekana Mungiki walihusika kwa kiasi kikubwa sana katika mauaji yao. Na hatimaye wafuasi wake waliweza kushutumiwa kwa kuvamiwa na kupigwa na watu wa kabila la Wajaluo waliokuwa wakimuunga mkono Odinga mwaka 2009. Maina Njenga ambaye alikuwa ni mwanzilishi na aliyekuwa kiongozi wa kundi la Mungiki, ambaye alikuwa akishikiliwa kwa muda, aliweza kuachiwa huru kutokana na kukosekana kwa ushahidi wa kutosha wa makosa aliyokuwa akituhumiwa nayo kuweza kuyafanya. Msemaji mkuu wa kundi hilo aliyefahamika kama David Njuguna alitandikwa shaba na watu wasiojulikana na kuweza kupoteza maisha. Tangu kuachiwa kwa Maina ambaye inasemekana ndiye mwanzilishi wa Mungiki, ambaye alitoka jela, aliahidi kutokomeza genge hilo kama alivyoweza kulianzisha, na hakuna taarifa nyingi kuhusu shughuli zao. Na inasemekana wafuasi wengi wa kundi hilo la Mungiki wamekimbia Kenya na kuomba ukimbizi kwenye nchi zingine za jirani kutokana na sheria ya genge hilo, ukijiunga hauruhusiwi kujitoa mpaka uweze kufariki. Na hiyo ni historia fupi ya kundi la Mungiki linalopatikana nchini Kenya. Shukrani sana kwa wote ambao kila siku mnaendelea kuungana nasi katika makala na taarifa mbalimbali ambazo kila siku nazidi kukujuza. Goti by the name inaitwa jimmygodfrey. Ili kuwa mtu wa kwanza kupata stori zetu na habari mbalimbali, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe. Na hilo ndilo kundi la Mungiki linalopatikana nchini Kenya.